Herini ya siku hii ya leo.
Asante na kwako pia.
Asante, ni miaka 50 tangu tumekuwa na hospitali hapa kwetu. Basi miti tunapoiotesha ni ya kumbukumbu, kumbukumbu kwa wale waliokuwa na ujasiri wa kuanza kituo hiki na wale ambao wametumikia hapa kwa miaka yote hiyo na wale ambao walipata huduma hapa. Na basi hii itakuwa ni alama kwamba tumefika kuadhimisha miaka 50 ya hospitali yetu ya Endulen. Na miti hii inaonyesha alama ya uhai. Mungu ambaye ndiye ametuumba na tudumisha atupe nguvu ya kuendeleza mazingira mazuri, afya nzuri na utukufu wa Mungu uonekane katika maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Mungu Baba Mwenyezi, tunaotesha miti hii kwa ajili ya kukuadhimisha wewe katika utume wetu. Ubariki miti hii tunayootesha ichipue vizuri na izae matunda ambayo unataka wewe. Kwa miti hii utukumbushe kwamba unatudumisha katika maisha yetu, uyasimamie nasi tupatie ushirikiano kikamilifu, tuishi kwa upendo na tutetee uhai kwa kila namna, ili uonekane katika mahangaiko yetu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mti wa kwanza ataupanda Baba Askofu Mkuu, na mti wa pili atapanda Dr. Kut.
Hamna kitu kabisa. Hiyo neno.
Kuna mti wa tatu hauonekani. Tafute mti wa tatu. Kuna mti mmoja unakosekana, tunahitaji miti mitatu. Au
Bwana mkono wa kuotesha. Eh? Kuna mkono wa kuotesha sio? Makofi jamani, mtumishi wa Mungu. Tuonyeshe mwingine tena.
Mti mkubwa mtahama hapo.
Your feet is longer than mine.
Watatu. Dr.
Nani?
Njoni huku, njoni huku, labda njoni huku ndio utaona vizuri.
Mr. Good. What is your tree? This is bigger than mine. Mine is short.
Hawa ni Waswahili wote.
How are you? Good to see you again.
Maji maji.
Yes.
Dr. Shogren.
Mtu mkulima.
Huh?
And then you and we hope that we are going to maintain it to mark other 50 years.
Yes. Absolutely.
Yes.
Tree for life.
Tree for life.
Si ndio?
Yes.
Tupo pamoja. Si ndio? Eh.
Use this.
Aha.
Umepata kweli hiyo?
Ah. Okay, sawa. Nashukuru sana.
Tumika sasa hivi.
Ndio.
Mbona bado kuna miti? Bado kuna miti.
But the last tree will be planted by Dr. Leinhard from Tanzania.
Bado kuna miti.
You're welcome.
Bado kuna miti mingapi? Bado miti mbona bado iko nyuma? This one we don't need even water it. You can wash your hands.
Thank you.
We are marking 50 years and we hope we will meet here for 100 years.
Hey.
So thank you for that blessing. And that's why we have planted the tree of life. And it is acacia, it grows very slow, but it can stay many, many years. So thank you for that. And that was part of the first part of our celebration. Now we are going to the Archbishop, the Samprisa, we are going now for the vestment, and then we'll come and start the blessing of all the buildings of the hospital. So thank you. Some can follow us because I think we may not all be able to enter, but the bishop will be in front, and some of us, and then others will be following. You are allowed to visit the buildings. Tunaenda sehemu ya kubariki majengo na kuvaa, na tukimaliza hapo basi tutaanzia baraka itaanzia pale, tutaanza hapa, tutazunguka majengo yote, tutamalizia nyumba ya masista, na tukimaliza nyumba ya masista tunaanza maandamano kwenda kwenye ibada. Wengi mnaweza kuingia, lakini kama huwezi kuingia basi leo ni siku yetu, unaweza ukatembelea hospitali yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuomba ee Bwana, ili popote patakaponyunyiziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa ndio kunyunyizia maji. Kuna swala la maji.
Kunyunyizia maji.
Wimbo. Wimbo.
Utamu.
Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya. Watu wote waliofikiwa na maji haya wataokoka, nao watasema haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni, nimeona maji yakitoka hekaluni.
Upande wa kuume, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya.
Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, unayotuimarisha kwa njia ya mwanao katika Roho Mtakatifu, unatugawia mapendo yake na baraka kwa namna ya pekee kwa wale walio na uchungu, kwa wagonjwa na kwa wale wanaosaidia kuhudumia wagonjwa kwa kila namna. Si kwamba wagonjwa katika miili yao hukamilisha yale yanayopungua katika mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa, bali kwa nyongeza waakisi kipekee Kristo mwenyewe. Kristo mwenyewe alisema, lolote mnalomtendea mmoja wa wadogo hawa, mnanitendea mimi. Katika kutekeleza hili, tuombe baraka za Mungu kwa wale wanaotibiwa au watakaotibiwa hapa, au wale wanaohudumia au watakaohudumia katika zahanati hii, kituo chetu cha afya kwenye hospitali yetu. Tuombe baraka kwa jengo hili lililojengwa kwa ajili ya wagonjwa. Bwana Mungu wetu, kwa njia ya Roho Mtakatifu mwanao alituponya magonjwa na adha zetu. Aliwatuma wafuasi wake kuihubiri Injili, aliwaamuru kutembelea na kuponya wagonjwa. Tunakuomba ubariki majengo yote ya hospitalini hapa na wodi zote. Pia wabariki waganga, wauguzi na wahudumu, wawapokee wagonjwa na wahudumie kadiri inavyotakiwa na kulingana na utaalamu wao. Hatimaye wagonjwa waponywe kimwili na kiroho, ili waitukuze huruma yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Atukuzwe Baba
Na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ya neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Hili jengo la bado
Sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
bariki
Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Tukuze hiyo.
Amina. Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu.
Uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike.
Samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, neema, Bwana yu nawe.
Umejaa umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Wagonjwa wako wapi? Yaani wagonjwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Nyenyezee.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Kila siku tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Baba yetu.
Ee Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba ulibariki jengo hili ili wale watakaokaa, watakaosali, watakaotafakari juu ya maisha yao ya kiroho na ya kimwili wawe na afya ya mwilini na rohoni, wawe na nguvu ya kushinda kila lililo ovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole, washike amri zako, wakushukuru wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika nyumba hii na kwa wale wote watakaokaa na watakaosali humo sasa na siku zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Maria,